بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد أما بعد kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu kwa kitabu Khudh Aqidatak, na katika darsa ya tatu, na anasema katika swali lake, kaifa naabudu llaha, vipi tunamwabudu Allah au tumwabudu vipi Allah? Anajawabu anasema, kama amarana Allahu wa rasuluhu, tumwabudie kama vile ambavyo ametuamrisha sisi Allah na mtume wake kumwabudu, ndivyo tumwabudu hivyo. Qala Allahu taala, amesema Allah taala, ya ayuha alladhina amanu atiu llaha wa atiu rasul, enyi ambao mlioamini, atiu llaha, mtiini Allah, wa atiu rasula, na mtiini mtume. Wala tubtilu a'malakum, na wala msibatilishe amali zenu, yani msifanye amali kwa kuto kumtii Allah na mtume wake au kumfuata maamrisho ya Allah na maamrisho ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Mkifanya hivyo mtazibatilisha amali zenu. Kwa hiyo msizibatilishe amali zenu. Surati Muhammad aya ya 33 ya 33. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man amila amalan, yule mtu ambaye amila amalan, atakayefanya amali yoyote ile, laisa alaihi amruna, hakuna katika amali aliyoifanya amri yetu, mafundisho yetu hakuna, fahuwa, basi amali yake hiyo atakayoifanya raddu, ni yenye kurejeshwa, ai ghaira maqbul, maana yake haitokubaliwa. Amali hiyo atakayoifanya basi haitokubaliwa. Kwa hiyo mja amali yote atakayoifanya ambayo haina amri ya Allah, hakuna amri ya mtume, hakuna mafundisho ya mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hakutangulia kufanya amali hii mtume sallallahu alaihi wasallam na wala masahaba wake, basi ajue amali hii ni mardudu ilaihi ghair maqbul, ni yenye kurejeshwa kwake mwenyewe na ila haitakubaliwa, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man amila amala, yule mtu ambaye atakayefanya amali ya aina yoyote ile, laisa alaihi amruna, yani amali akisudia kama ibada, amali za kuikurubisha kwa Allah, laisa alaihi amruna, hakuna katika amali aliyofanya amri yetu, fahuwa raddu, basi amali yake ni yenye kurejesha, ai ghairu maqbul, yani amali yake hiyo haitokubaliwa. Hadithi hii rawahu Muslim, ameisimulia Imam Muslim katika sahihi ya Muslim. Kwa hiyo kaifa naabudu Allah, vipi tumwabudu Allah? Kama amarana, kama alivyotuamrisha Allah, kama amarana Allah wa rasuluhu, kama alivyotuamrisha Allah na mtume wake. Amesema qala Allahu ta'ala, amesema Allah ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, atiu Allah wa atiu rasula, mtiini Allah na mtiini mtume, wala tubtilu a'malakum, wala msibatilishe amali zenu kwa kwenda kinyume na mafundisho yake mtume sallallahu alayhi wasallam, au kwenda kinyume na amri za Allah sallallahu subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man amila ala amala laisa alayhi amruna fahuwa raddu, yeyote atakayefanya amali yoyote laisa alayhi amruna, hakuna katika amali yake anayofanya hiyo amri yetu, fahuwa raddu, basi amali yake hiyo ni raddu, yenye kurejeshwa, ghairu maqbul, haitokubaliwa. Darsa yetu ya tatu itaishia hapa insha Allah taala, tutakuja kuendelea katika darsa ijayo. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.